Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya Ibrahimu Abdullah Bacca. Bacca alizaliwa Novemba mwaka 1997 visiwani Zanzibar, Tanzania. Wazazi wake walimpa jina la Abdullah Bacca au Ibrahimu Bacca. Baada ya kuhitimu elimu yake, wazazi wake walimuunganisha na jeshi la Zanzibar. Lakini Ibrahimu Abdullah Bacca elimu yake ameishia kidato cha pili tu. Baada ya hapo akakataa kabisa kuendelea mbele, kiasi cha kwamba wazazi wake walishika hatamu. Lakini Abdullah Bacca alikuwa anaamini sana katika ndoto zake za kucheza mpira na akafanikiwa kucheza katika vilabu mbalimbali, akicheza katika klabu ya KMKM, lakini pia alishawahi kucheza katika klabu ya taifa ya Jang'ombe, lakini pia ya Malindi iliyopo huko huko visiwani Zanzibar. Wahenga wanasema bandu bandu humaliza gogo. Mnamo mwaka 2017 Zanzibar Heroes wanacheza fainali katika michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup. Mwaka ule kilipotajwa kikosi cha watakayecheza michuano ya CECAFA, Abdullah Bacca naye akiwa miongoni humo mwa kikosi ambacho kilichotajwa. Watu wengi sana walianza kushangaa. Kipindi hicho Abdullah Bacca akiwa na umri wa miaka 19 tu. Unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako. Wapo wengi sana walikudharau kutokana na umri wako mdogo, lakini ukafanikiwa kucheza katika michuano ya CECAFA na kuweza kufanya vizuri. Nyota huyu ameonyesha mafanikio makubwa sana kwa visiwani Zanzibar wa KMKM. Sio tu amefanya vizuri uwanjani, lakini pia amezishindia timu zake ushindi kwa muda mfupi sana. Mwamba huyu kutoka visiwani Zanzibar amesaidia timu yake kubeba vikombe mbalimbali kama vile vya ligi ya Zanzibar akiwa na KMKM. Bacca alishinda kombe la ligi kuu ya visiwani Zanzibar, kombe la ushindi la visiwani Zanzibar na ngao ya jamii. Lakini pia amefanya hivyo hivyo Tanzania bara akiwa na timu yake ya Young Africans, ameshinda kila kombe Tanzania. Bacca mpaka sasa amevaa medali 9, 8 zikiwa za ndani, lakini moja ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezaji huyu alisajiliwa na klabu ya Young Africans Januari 14 mwaka 2022. Unajua mwamba, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini Abdullah Bacca ameongeza mkataba katika klabu ya Young Africans mpaka mwaka 2027, na mchezaji huyu anaendelea kuchezea katika klabu ya Young Africans mpaka pale mkataba wake utakapotamatika. Wahenga wanasema bandu bandu humaliza gogo, lakini pia subira yavuta heri. Mwamba huyu alisubiri kwa kiasi kikubwa sana kupata nafasi ya kucheza katika klabu ya Young Africans, maana alikuwa amekaa benchi kwa muda mrefu sana kutokuaminiwa, lakini sasa ndo anakichafua vyema uwanjani. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia na vilabu mbalimbali.